Wangu nafurahikia sana kwa majina, naitwa Dr. Marshpool mwenyewe. Tembo la mtaa lishafika, nasikia mtaa kumetulia.
Kweli.
Alafu mimi mwenyewe baba la baba la unasema chi kuna barida, au sio?
Kabisa.
Sasa hapa leo mtaani bana, nimekuja kupata vuma vuma bro. Alafu mimi bana, unajua kuna vitu vijanifurahisha, ambapo mtu anasema yeye ni rafiki ya rais. Unajua kuwa rafiki ya rais unatakana kuwa na watu milioni ngapi?
Sasa tuko 40 kitu.
40 na
Inatakana kuwa na milioni 10 ili kuwe rafiki wa rais.
Ehe.
Hawezi kuwa rafiki ya rais na una milioni 10. Ushaona?
Kweli.
Lazima uwe na milioni 10 ndio kuwe rafiki wa rais. Sasa kuna kijana hapa nimeona mienendo yake si mzuri.
Mtaje.
Unamuita kijana?
Ah, ule hata ule sijui ni nani, ule naona kidogo ana upungufu wa akili.
We.
Kweli.
Ya,
Hatari wewe.
Apeleka mnadai?
sio hata bro, mimi simuogopi mtu baba. Nakwambia baba la baba la chi.
Kasipul mwanangu.
Ah, simuongelei Kasipul, ule ni rais wangu.
Ehe.
Namuongelea Kasipul ameweka dread bro. Ule ni rais anajiheshimu bro.
Kweli.
Namuongelea dogo ambaye ameweka madread.
Ah, nimemfahamu.
Eh, huyo dogo.
Mtaje.
Mtaje. Usimwogope.
Mimi simuogopi bro, si
Kama ehe.
Mtaje.
mnamjua. Wewe si
Weka wazi.
Mtaje.
unamjua?
Weka wazi mzee.
Weka wazi.
Bahati, kwa namzungumzia nani?
Eh.
Yule mwana ana hela kweli kweli, unamzungumziaje?
Bahati ana hela. Bahati alipotoka kwenye gospel, sasa Bahati ana hela. Angalia anavaa manguo za kike. Bahati sasa ana mapicha gani anazoonyesha kwenye mitandao? Bahati ana hela. Bahati angestiki kwenye gospel angekuwa msanii ana heshima.
Mhm.
Lakini ukiangalia vitu kama anavifanya, yani ule jamaa anaweza katika yani nikimweka kwenye kumbukumbu langu ule jamaa sijui namuweka wapi yani. Nishamdelete. Angekuwa kama Willy Paul. Willy Paul Sheikh aliacha gospel. Ushaona Willy Paul akavaa dress? Willy Paul anajiheshimu. Ule ni msanii hata sasa hivi mimi akitoa nini support mimi namsupport. Lakini Bahati hata akiangusha nyimbo yake YouTube si view.
Hebu mimi nataka uniweke wazi kwa elimu. Una chuki na Bahati.
Bahati
Inakuwaje? Umekuwa na mchongo na yeye, kazi na yeye, ama kwa nini unakuwa na chuki naye?
Bahati mimi nakuwa chuki naye kwa sababu anatuangusha sisi watoto wa kiume. Asua. Mwanangu wewe sasa hivi uanze kuvaa manguo za kike brother.
Hatari sana, siwezi.
Juu ya views bro.
Ah, mbaya sana.
Juu ya views tu, juu ya malaiki Facebook peke yake.
Siwezi. Yaani pumbavu.
Ule ni pumbavu wa hali ya juu kama mpungua. Sijui niseme nini yani.
Ah, samahani.
Acha niache simtusi.
Eh.
So mimi naweza mwambia tu Bahati yani ajiheshimu, alafu unajua mimi naweza ona, unajua unaweza mpata mtu ukafikiri uko naye ni mtu ambaye atakusaidia. Huyu mtu nyinyi mnamjua. Sheikh mnamjua mtu ambaye ako naye. Huyo mtu mwenye ako naye sasa ndio naona ndiye anampotosha kabisa. Alafu siku zote mtoto mwenye anaweka dread kwa kijiji alikuwa unasikia mzazi anakuambia usitembee na huyo mtoto.